Habari za jioni.
Shukuru, niko salama.
Mboni kinyonge sana au kwa sababu mtani anapumua pale juu?
Sio kweli. Siwezi kuwa na mashaka sana. Najua mimi mechi zote ushindi tu.
Yeah.
Mechi zote ushindi.
Lakini anawasogelea, ananyemelea taratibu.
Ndio tabia yake, magoli ya kupewa.
Yeah.
Magoli ya kupewa.
Amepewa vipi? Goli gani kapewa?
Huwezi kujua.
Atutupe sasa goli gani kapewa, tuchanganue hapa kwanza.
La Dube uliona.
Yeah.
La Dube uliona goli Eh?
Lengine? Lengine?
La nani? So mara nyingi sana mechi za Yanga mimi sipendi kuangalia.
Ah, sasa tuseme la Dube kapewa, la penati Aziz Ki kapewa.
Eh.
Kwenye nne ukitoa mbili
Dakika mbili
za halali hizo.
Za halali.
Si ndo kashinda lakini?
Ndio yake tunajua mashaka.
Lile la mkono kwenye tatu ukitoa mbili, ukitoa mbili Kwenye zinabaki mbili.
Moja. Eh.
Ah, sasa wapi kabebwa?
Huwezi kujua.
Maana wanalalamika wewe jioni kabisa unapata magoli ya
Tatizo la Yanga, VAR zao zinafanya kazi mechi ya Simba. Ikiwa mechi ya Yanga VAR zao kwa mbovu. Na zisomi.
Mechi zao
VAR zao zinakuwa mbovu mechi ya Simba. VAR zao zinakuwa mbovu mechi zao.
Hata nyinyi vali zenu zinasoma kwenye mechi za Yanga.
Yaani ukijua katika club, katika mashindano haya ya ligi hii. Katika mashindano ya ligi hii inacheza, hakuna timu yenye imani kama Simba.
Lakini nyinyi mnasema mnajenga timu. Timu ikiwa inafanya vizuri, Yanga ikiwa iko vizuri tu mnasema nyinyi mnajenga timu. Lakini Yanga ikiwa inafanya vibaya mnalitafuta kombe.
Yanga afanye vibaya. Kila siku unapocheza uwanjani Yanga kwa 13. Wenyewe ndani 11, alifaliwa 12, Lanzimena 13. Hata Lanzimena offside hazioni. Nenda kokote kaangalie.
Hamuoni nyote ndo kama mnacheza hivyo sasa?
Sio kweli. Kwanza wenzetu hawakai kwenda kwa mama wale. Kama mambo yanafanywa ungesenda kwa mama sasa hivi.
Ah. Mnataka kumkimbia KMC?
Kwa sababu gani?
Si mnasema uwanja mnapata matokeo mabovu.
Hatumkimbii sisi, hatuwezi kumkimbia. Simba anakimbia mnyama polini bwana.
Yeah.
Simba akimbii bwana.
Ah.
Aliye Simba na aliye Yanga usikie na Simba kalia huyo, Yanga nalia. Yanga bado.
Yeah.
Yanga bado kabisa.
Kesho mnacheza na ndugu zao sasa.
Yaani sio ndugu zao, jamaa zao.
Yeah.
Na tunawalarua.
Ah.
Hivyo hivyo.
Wenyewe wanasema tayari.
Sio sababu hiyo. Kwani mangapi kafanya mara tatu akizi kafanya Kagera kaumia. Kafanya JKT kaumia na kitu namuumiza tena kule.
Uone ule mwendo wa kusuasua mliokutana nao kwa Mashujaa, mliokutana nao kwa JKT Tanzania, kesho mnaenda kutana na ugumu kabisa.
Elewa Simba ana msako miwili, wakati jua kali na mvua. Simba akatoa mvua anasaka vingine, na akatoa jua kali anasaka vingine.
Ah.
Huwezi kuelewa.
Ndio tueleweshe sasa.
Nakuelewesha sasa. Simba akicheza na mtu asiyojua naye ajui. Na akicheza mtu anajua Simba anajua.
Anko.
Simba akicheza na mtu asiyejua naye ajui.
Kama nani ajui?
Timu yote kama hivyo hajui mpira Simba naye ajui.
Ah, sawa. Timu gani sasa haijui mpira aliocheza na Simba?
Yaani Simba akicheza Dodoma, akifanya ajui mpira naye Simba ajui mpira. Ila akicheza na ile hali anajua mpira, Simba anajua mpira.
Ehe. Kwa hiyo kesho ngapi zinalala?
Kesho tunafunga mbili wale.
Mbili, wakati juzi hapo umeshinda moja tu.
Sio juzi, yeah, juzi ashapita haya, ya kesho.
Yeah. Kwa hiyo kesho mbili.
Eh.
Lakini angalia mtani ukisale tu kapita juu, maana yeye anakipiga kesho kutwa.
Sio kweli, kesho kutwa anafungwa yule. Hao watu wake na dharau wanamfunga wao.
Gari limewaka ile.
Litazimika hilo.
Wanakwambia gusa achia tu.
Sio kweli.
Gusa achia twende kwao.
Ah, ndio maneno yake kila siku bwana.
Eh.
Wewe Yanga mjui bwana.
Ah. Hujaona mtu kala wameanza kula nyingi nyingi.
Nyingi ziko wapi?
Unaambiwa kocha wao anasemaje?
Eh.
Wakishinda goli moja kambini usirudi.
Imani hawana wale. Tena imani hawana.
Ah.
Nakwambia.
Ashaambia goli moja kambini usirudi.
Sio kweli.